Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye nguvu, oh, inanena mema.
Diki njoo. Diki ameshakuwa. Piga makofi kwa mtoto huyu. Unaona, tulipambana almost masaa mawili.
Nakurudishia nguvu Diki. Nakurudishia afya yako kwa jina la Yesu.
Tukamwambia shetani huwezi kummeza huyu mtoto.
Nakurudishia uhai. Nakurudishia uhai wako. Nakurudishia nguvu zako.
Tulipambana, yani ilikuwa ni vita vya kufa mtu.
Nakurudishia afya yako. Nakurudishia nguvu kwa jina la Yesu.
Leo huyu hapa.
Nakurudishia nguvu Diki. Nakurudishia afya yako kwa jina la Yesu. Nakurudishia uhai. Nakurudishia uhai wako. Nakurudishia nguvu zako.
Hapo mama yake yuko nje anasikilizia taarifa inatoka ipi, yalikwendaje ndani.
Nakurudishia afya yako.
Mama yake tulimwacha nje kwa sababu alikuwa analia. Mtoto wangu umeniacha, mtoto wangu mama usilie kwanza. Mtoto hajafa bali amelala.
Diki njoo kwa jina Yesu. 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 Diki njoo, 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 Diki njoo kwa jina Yesu. Diki njoo kwa jina Yesu. Wote mnaoshikilia Diki, nakata kamba, nakata kwa jina Yesu. Nakata kamba zote zilizomshikilia Diki, nazikata kwa jina Yesu. Kamba za mauti kwa damu ya Yesu, nazikata, nazikata kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unaona, baada ya kumwombea sasa anakaa ulivyo. Leo huyu hapa anakuwa. Bwana Yesu ameshinda mauti. Yesu ameshinda mauti. Yesu ameshinda mauti. Yesu ameshinda mauti. Mama, hebu njoo nielezee ilikuwaje? Najua umechoka mjamzito tena. Kutoka mnafuata huyu. Nimwombee na yeye sasa wasije wakamtafuta tena na yeye mtoto. Naomba maiki. Naomba maiki, naomba maiki.
Amina majeshi. Nimesimama na mshukuru Mungu. Mnayoyaona hapo ndivyo yalivyofanyika.
Nakurudishia uhai.
Mimi huyu mtoto alikuwa bado ni mdogo kama miaka 2.5.
Nakurudishia afya yako.
Nilikuwa nipo sokoni siku hiyo, siku ya asubuhi ya saa 6, nipo sokoni kwenye biashara.
Diki kwa jina la Yesu.
Huyu alikuwa amebaki nyumbani na mpangaji mwenzangu na watoto wa mpangaji.
Nakurudishia nguvu.
Mimi sikujua kinachoendelea, nilikuwa sokoni. Kumbe wakati wanacheza hawa na wenzake, alichukua kigae cha chupa mtoto wa mpangaji. Hapo mnapoona alipofungwa hiyo plasta, kile kigae akawa amempiga nacho manga ya hapa. Basi kalikuwa ni kalama kadogo tu, lakini hicho ndio kilichokuwa chanzo cha kupelekwa huyu. Baada ya hapo yule mama akaogopa, akanifuata sokoni, maana ilikuwa sio mbali na nyumbani. Akachukua huyu hapa na wale watoto zake akanifuata sokoni. Alivyokuja sokoni, namuona huyu hapa amefungwa, amekuja na donda, lakini hakakuwa ni kakubwa, kalikuwa ni kadogo tu kwa wastani. Nikamuuliza huyu naye imekuweje? Akasema bwana, watoto walikuwa wanacheza. Huyu hapa akajikuta amempiga chupa, akipiga cha chupa mtoto. Basi yule mama tukampeleka duka la madawa akafungwa plasta. Nilichukua huyu mtoto nikarudi naye nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaandaa madikodiko jikoni. Kumbe naandaa madikodiko jikoni na mtoto basi ameshashikwa na mashambulizi. Mimi naona mtoto anahangaika, anatoka nje anaingia.
Anaandaa madikodiko, mtoto anaondoka.
Anaingia anatoka. Nikajiuliza huyu mtoto mbona ni mdogo halafu vitendo anavyovionyesha ni kama vinaniogopesha. Akaja, mama, naomba simu yako. Nilikuwa nimeweka kwaya. Akachukua ile simu akaondoka nayo kama matango matatu, akakaa kwenye jua. Alipokaa kwenye jua namuona staili ni nyingine. Akanyanyuka pale Alipoingia ndani aliweka simu pembeni, halafu akalala. Alivyosinzia hapo sasa ndo kulikuwa na mapambano. Mimi niko jikoni naendelea kupika, nikajua mtoto alisinzia. Nilimaliza kupika nikasema kwa sababu amelala, ngoja tule, nitamwachia chakula. Baada ya hapo tumemaliza kula, nikaenda kuchukua yule mtoto, nikamkuta mtoto ana joto kubwa sana, nikamnyenyua. Kitendo cha kumnyenyua na kaa naye chini, nikasema ngoja nichukue dawa nimpe. Nakoroga kidogo kuweka kwenye kijiko ili nimpe. Mtoto hapo hapo tayari akanyosha. Aliponyosha, yaani kushika yule mtoto nilishindwa, nikaenda nikatupa kitandani. Roho nyingine ikanijia, kimbia kukuwa na uzima, kwa sababu nilikuwa nimeshakuja hapa na ninapajua.
Ampigie Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo. Haleluya! Ehe.
Baada ya hapo yule mama mwenye yule mtoto sasa, kwa sababu ameona tayari mtoto kashaisha, akaanza kuhangaika. Kwanza tatizo limekuja kwa mwanae, akasema sasa mimi hapa nitafanyaje mama Michael, wewe mimi ndio chanzo cha yule mtoto wako. Nikamwambia hapana. Yaani sikusikiza tena anavyoongea yeye. Nilimwambia nibebeshe mtoto mgongoni. Nilishika mtoto, mtoto ameshanyosha, nikabeba, kimbia kutoka majengo, sina ndala, sina nini. Nilikimbia na mkuta baba ameketi pale. Njiani wananitukana wanasema, wewe mama umechanganyikiwa, unabeba mtoto ambaye ameshaisha, rudi nyumbani. Nikamwambia achaneni na mimi. Ninakokimbilia ninakimbilia Mungu aliye ambaye alishinda kifo na mauti. Baada ya hapo nilikuja nikafika pale, sikusema cha utukufu wala cha nini. Nilifika na bebwa mtoto nikamrushia baba. Baba ananiangalia, nini tena hii? Mimi tayari nataka na nasikia nataka chooni, chooni nakimbia hakikaliki. Baba ndo kaingia na ofisini na mtoto, wakaanza kupiga majeshi, ndo pale mnaona mtoto anafungua.
Kurudisha afya kwa jina la Yesu. Omba mwezi Njoma wake rabatapa shakapa merabata rabasukushika meramata rabasu yakapa meramanda rabasu yakapa shanda rabasukushika meramanda rabasu yakamanda raba shata rababa. Vunja kabisa kwa jina la Yesu Kristo, vunja kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu yakapa. Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda mauti. Rapataraba niramanda rabashaka niramanda rabashika marapataraba shakapa niramanda rabasu yakapa niramanda rabashika. Njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu Kristo.
Njoo kwa jina Yesu, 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 njoo kwa damu Yesu, njoo kwa damu ya mwana-kondoo, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa damu ya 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, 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 njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa damu Yesu, njoo kwa damu Yesu, Miramandara shikaraba, miramandara sukushikama, mikamandara sukushikaba, njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu.
Umechoka? Pole.
Utainywa sasa, chukua.
Chukua, chukua.
Nguvu.
Nguvu bado.
Mzito anashika.
Oh. Anapenda kunywa maskini. Pole. Yesu akusaidia. Unampenda Yesu? Usimwache. Usimwache Yesu.
Ndio wakati wa kumjua Yesu.
Amekusaidia Yesu. Amekutoa mautini.
Lazima uokoke hapo, ungekuwa mtu mzima.
Unampenda Yesu? Sana. Alikuwa analia tu yani.
Wakaendelea kuomba, baadaye mtoto akafunguka. Aliyofunguka endelea kukaa tu, akamchukua mtoto tukakaa naye pale